Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ya kirafiki dhidi ya wenzetu Malawi. Mpaka half time walikuwa wametutangulia kutufunga goli moja. Muda wa mapumziko tujaribu kuzungumza na vijana na kujaribu kurekebisha baadhi ya shida ambazo zilijitokeza katika kipindi cha kwanza. Tumerudi kipindi cha pili, tumejaribu kwa muda wa dakika kiasi ya 17 18, kafika mahali tukamudu kusawazisha goli. Baada ya hapo turudi chini kidogo, walitubana, lakini baada ya dakika 7 tuliamka tena tukaanza kuwashambulia. Tumejaribu kufanya mabadiliko kiasi ya 4 na yenyewe kidogo yalituletea uhai wa timu mpaka tunamaliza mchezo. Matokeo ndio ya goli 1-1. Ya mimi nisizungumze kukosa nidhamu, lakini sipendi kuzungumza nini amekifanya mtu anayetafsiri sheria kiwanjani. Kwa upande wangu ni changamoto imejitokeza na nzuri imejitokeza muda wa mechi za kirafiki. Mimi na wenzangu tutalifanyia kazi kwa sababu tutachukua video, tutairudia kuiangalia vizuri, then kile ambacho tutakiona kina matatizo tutakifanyia kazi. Muda si mbaya sana, umetosheleza, lakini kama nilivyosema tulikuwa na timu ya ndani, sasa tumeanza na timu watu wa ndani na wa nje, na ni mechi yetu ya pili tunacheza ya kirafiki. Kwa hiyo muda utakavyokuwa unakwenda na ndivyo tutakavyozidi kuimarika zaidi. Lakini kusema kwamba tumecheza chini sana, hapana. Isipokuwa changamoto zilizojitokeza kila mmoja wetu ameona pale, ni vingine ni vitu vya kiufundi vya kufanyia kazi. Kosa kubwa tulilolifanya kuruhusu watangulie wale kutufunga, ilituongezea mzigo kiasi kwamba baadhi ya taratibu zetu za kucheza zikawa zimepotea. Lakini ndiyo maana ya kucheza mechi za kirafiki, unaona mapungufu na kuweza kuyafanyia kazi. Ndiyo maana huwa najitahidi tuwe na vijana tofauti tofauti, hata kwenye mechi za mashindano inaweza ikatokea ile. Sasa kikubwa sisi kwenye mechi ya kirafiki leo imetokea lile, na ilitokea tunacheza COSAFA kule, alitoka Erasto, ilitusumbua, lakini bahati nzuri leo hatukupoteza mechi. Kwa maana hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinajitokeza kwenye mechi za kirafiki na ambazo mimi na wenzangu tunatakiwa tuzifanyie kazi kuona tunaondokana na shida ya mtu labda tunaamini yuko vizuri anapotoka timu kuyumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutaendelea kukifanyia kazi na kuendelea kukiondoa kabisa kwenye timu. Ya ninachokifanya ndicho ambacho nimeanza nacho, kwa maana kwamba tunajenga timu lakini tuende na matokeo. Mimi kama mwalimu lazima nijue mahitaji ya timu ni nini. Ninachokifanya ni mahitaji ya timu. Kile ambacho wengi wetu tunakitaka kitajengeka taratibu. Kama tunakumbuka tulivyoanza kucheza friend match iliyopita, nilisema sasa naanza kazi ya kujenga katikati kwenda kwenye kumalizia, na ni mechi yetu ya pili. Kwa hiyo ninahitaji muda wa kuendelea kujenga hiyo hali. Mwisho wa siku kutakuwa na utulivu, timu itaonekana iko sawa sawa. Sisi tumeshashinda mechi za kutosha na tumefungwa mechi moja. Sioni kama kuna tatizo. Ninachokifanya na uhakika mimi kama mwalimu kitaleta matokeo mazuri. Mimi binafsi siogopi chochote kuhusu Uganda. Kikubwa najiandaa kucheza mechi 4 zilizosalia, kwa maana kwamba tuna mechi 2 na Uganda, mechi 5, mechi 2 na Uganda, mechi 2 na Cape Verde, mechi 1 na Lesotho kujaribu kufuzu. Uganda wapoje, mimi hainihusu, najiandaa kufuzu AFCON. Sisi tuna mechi mwezi wa 11, tunatafuta mechi 2, moja ikishindikana tutacheza moja, lakini tutacheza mechi 2 mwezi wa 11 ili kuona tunaendelea kujiimarisha zaidi.